Kalonzo kũgũrĩrwo ngari mũthemba wa Prado nĩ mũtongoria wa bũrũri. This is the latest news. Yeah, so ukisikia siasa is a dirty game, eh? Lazima uelewe there's those tactics. I understand this is not the Kalonzo that you were expecting. Sio wenye kuna huyo Gachagua and the DCP team. This anaitwa Kalonzo huko. He's just about, is it a bishop? Eh? Alibaiwa Prado. Atujua kazi fiti yenye amefanya. Honestly, and when people say that siasa is a dirty game, we need to pay attention manzi. If you are not benefiting from the siasa, kaba gũtigana nacio. But kama unaumia, fight. Juu sahi tuliona kuna wasee kadhaa like those people who are out here yapping. Thaa ici nĩ mararia wega biũ, wanaongea kabisa, but mũndũ araria agĩtetera nda yake. They are waiting to see what can we get from this whole situation yenye iko sahi. Msee anaongea just for the sake of it. The likes of Omosh, sijui anaitwa Omosh ama nani, he got what he got and akasema two term. I'm pretty sure that no gũgũkorwo na andũ angĩ o Agĩkũyũ-inĩ, Ikamba-inĩ, Meru and whatever wenye bado watasema two term because they'll be given this and that. Watapewa some fake signals or I don't know what to call them, ndingĩciĩta atĩa, but watapewa kitu, and they are going to switch sides. Kama saa hii tulisikia kuna swali huko Subukia, the DCP team waligo by then iko Nakuru saa hii and they were trying to do what, wamefungiwa barabara, the, what do you call it, the police, hadi unashindwa kwani polisi ana kazi ingine? Wametumwa huko na the people they are going to deal with, they just opposition people, sio wasee kama, what do you call it, Al-Shabaab or terrorists. They just normal people. Manze, sasa ukiangalia siasa Kenya, bro, if you don't have money, you don't have power, you don't have the capacity to fight with these people, I suggest you stay away. Juu wasee wanaumia ni wenye wako huku chini kwa ground ndo wanateseka, na wakipata msee anajaribu kuongea anakuwa silenced, ama mwenye anaonekana ni kama ako na influence, what are they doing? They become sellouts, wanawageuka, wanaanza kuchant sijui two terms, sijui what, what, what. But anyways, it's just my thought. Badala ya kuumia ukibishana na wasee during this period, it is better for people to retaliate after elections manze, juu hiyo ndio sasa itaamua. Lakini kwa saa hii wasee, you better keep calm, keep calm. If you know that you don't have the power or the capacity, hauna msee wa kukutetea, just avoid some, because this is so dirty. You don't have the power. You have seen the way people are being treated. Even those who have the power, unaona bado this government bado inabishana nao. And the best you can do, stay away. Wait for the, at least bishana through the debe, man. But ingine ya physical, kama huna nguvu, wewe ni maskini, utaumia tu. You will cry and the tears will not help you, because you have people who even despite your cries Despite the struggles that you're facing, lazima kutakuwa na sellouts, watawageuka. Majudas bado wako hapo.